Mbele zako tunakiri hakuna Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Rekaboseketeke. My God, my Father, dear God, umepita Bwana. Twainama mbele zako, tunakiri hakuna Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Baba wetu, hakuna kama wewe katika jamaa zetu, hakuna kama wewe, hakuna Bwana. Wewe Mungu Baba, wewe watupenda, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana. Tunakupenda Bwana, makatakarabara ikiti We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name, dear Lord. Yeah, my God, how excellent is your name. Ikatarara. Yeah, how wonderful, how precious, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name, dear Lord. Dear Father, my God, my Redeemer, my Father, my God. Ikatarara. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, Mungu Baba, Baba yangu, Baba, jina lako litukuzwe. Ninalitukuza jina lako, jina lako Bwana nalitukuza. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, maishani mwangu ninataka jina lako litukuzwe katika nyumba yako Bwana, jina lako litukuzwe katika mahali hapa Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako Bwana. Mungu Baba, jina lako litukuzwe, jina lako Bwana. Baba yetu, jina lako Baba Baba Sekete. We worship you, Jesus. Ambia tu Bwana ni yeye uko mahali hapa unamuinua, ni yeye uko mahali hapa unampa sifa. Mwambie Bwana ya kwamba jina lake likaweze kutukuka katika maisha yako. Mwambie Bwana siku ya leo ya kwamba jina la Bwana ndilo jina ngome imara, unalikimbilia siku ya leo ili ya kwamba ukawe salama, ili ya kwamba jina lake likatukuzwe katika mahali.
Popote pale unawakilishwa katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, tunakupenda asubuhi ya leo. Ninakuinua Kristo, ninainua jina lako, ninatukuza jina lako, maana ninatambua hili jina lako Mfalme likaweze Jehova Jire kutukuka katika maisha yetu. Bwana mabwana, asubuhi ya leo tunatangaza jina lako likaweze kutukuka katika madhabahu yako, Mfalme wa wafalme. Jina lako asubuhi ya leo likaweze Bwana kutukuka, likatawale Mfalme. Jina lako litawale, jina lako litawale, jina lako litawale katika mahala pako patakatifu. Bwana wa majeshi, jina lako likatawale katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu Mtakatifu, tunakuinua Jehova Jire, tunatukuza jina lako mahali hapa Bwana patakatifu pako, tunatukuza hili jina, maana jina hili Mfalme ni jina ngome imara. Mfalme wa wafalme, we run unto this name today, and we know that this name is a strong tower in our lives. And Jesus, you said that when the righteous run unto your name, Father Lord is able, King of kings, oh Lord, we desire to be saved into your able hands, oh God. We desire to be saved into your able hands, Redeemer. In the mighty name of Jesus, we decree and declare the power that is in your word in our lives today, God, to remove every captivities in our lives. In the mighty name of Jesus, we want to decree and declare the power of the word today to come and reign in our lives, to come and reign in your church. In the mighty name of Jesus, God, O King of glory, I want to lift your name on high above all our expectations. In the name of Jesus. Asante Mfalme, asante Mungu. Wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu usiyeshindwa katika maisha yetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa katika kazi yako, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Bwana mabwana, pokea sifa Yesu, pokea utukufu Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako Mfalme likaweze kutukuka katika jina la Yesu. Oh yes, Lord Jesus. Oh, yeah. Worship you, Jesus. Just like you, Jesus. We receive all the glory, Jesus. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus, we thank you this morning. Thank you, Father, because, Lord, our lives, we bring them to you. Father, Lord, each and every one bring his life unto Jesus. Father, Lord Almighty, your people, Lord, we are here today. And we know, Jesus, you are with us. Father, Lord, King of Kings, we bring our burdens unto Jehovah. What says the Lord, we bring our burdens unto you. Father, this day we want to bring our burdens to Jesus. Father, Lord, the burden that are carried sin in our lives, Father, we bring unto thee. The Lord, King of Kings, wash all our sins today. Make us clean as snow, Jehovah Jireh, as the word says. The Lord, my Father, no matter the sin that we have committed before you, you are the Lord who will make us clean and white as snow, Jehovah. Father, Lord, we decree and declare today that Jehovah Jireh, your church must worship you in truth and in spirit. For you, Jesus Christ, to deliver them from all captivities of sins. In the mighty name of Jesus. My Father, Lord, you have said in your word that Jehovah will remove all unclean things in our lives. Today, my Father, Lord, we repent all our sins, all things that are not clean before thee.
Oh God, we decree and declare today.
Nataka tusome pale kuanzia mstari wa 9 na tutafika pale wa 15. Na mwingine ningependa afungue kitabu cha Zaburi ya 139 na mstari wa 14 pale. Na ningependa nikufahamishe ninapotangulia kusoma hili andiko ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14, nikufahamishe ya kwamba leo hii kuna ujumbe Mungu amenipa. Kwa muda mfupi nitakufikishia kama alivyonipa. Nikwambie ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Nataka kuzungumzia kuhusu mtu wa maana, mtu wa Mungu. The title of the message says that value of God in us, yani dhamana ya Mungu ndani yetu. Kwa maana Mungu amekuumba kwa sura yake mwenyewe na amekuumba vile ulivyo, usije ukaingiwa na roho ya kujidharau hata siku moja. Mwambie jirani, usije ukajidharau hata siku moja. Kwa maana wewe Mungu ameweka dhamana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anisomee kitabu hicho cha Zaburi 136, 39 na mstari wa 14. Kiswahili tafadhali naomba. Mtu asimame asome kwa sauti kubwa, na anaweza chukua microphone na akaweza kusoma naye.
Inasema hivi:
Inasema,
nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
nitakushukuru kwa kuwa rudia tena, rudia maandiko hayo tena, soma tena.
Zaburi, nasema Zaburi 139 mstari wa 14 inasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
139 mstari wa 14. Ndio. Ehe. Mhm.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Mhm. Mhm.
Mifupa yangu haikusitirika kwako.
Mhm.
Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini chini za nchi.
Amen. Fika hapo. Nitakushukuru Mungu kwa kuwa umeniumba nikiwa wa maajabu. Daudi akasema. Hilo ndilo neno la Bwana. Na ningependa mwingine naye afungue Isaia 41 verse 9, tukifiki tutatembea polepole. Nataka kukuletea ujumbe unaozungumzia value of God in us, dhamana ya Mungu ndani yetu, kanisa la Mungu. Wewe vile uko na vile umekaa, wewe ndani yako kuna dhamana ya Mungu. Wewe ni dhamana ya Mungu. Wewe umeumbwa kwa sura yake Mwenyezi Mungu. Piga Bwana makofi. Wewe unafaa kujua ya kwamba unafanana na Mungu na ndani yako kuna udhamana wa Mungu. Piga Yesu makofi. Wewe umeumbwa kwa sura yake Mwenyezi Mungu na ndani yako ameweka hazina yake ya udhamana kubwa. Kama vile tumeona matendo yale yametendeka hapa, ni kwa ajili Mungu ameweka dhamana ndani ya wanadamu. Jina la Baba lipewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya kila mmoja wetu hapa kuna dhamana ya Mungu. Kuna dhamana ya Mungu. Ndio Daudi akasema, umeniumba nikiwa mtu wa maajabu, mtu wa kupendeza. Ambia jirani, unapendeza wewe. Wacha kuaibika, wewe unapendeza. Haleluya. Usione wewe ni wa kuaibika, bali uone wewe una udhamana wa Mungu ndani yako, dhamana ambayo imewekwa na Mungu, sio dhamana ya kuwekwa na mwanadamu. Mwanadamu hawezi weka ndani yako chochote, bali Mungu ameweka udhamana wake. Piga Yesu makofi jamani. Sisi we carry the value of God in us. Give a hand to the Almighty God. We carry the value of God in our lives. Hallelujah. Within ourselves, we carry the potential of God in us. Hallelujah. So sisi sio watu bure, sio watu wa kuaibika, Sononeka. Hapana, sisi tumebeba udhamana wa kimbingu. Mpendo, mahali ulipo wewe, uko hapa na wewe uliye mbali, umebeba ndani yako dhamana ya Mwenyezi Mungu. Patie ishara Mungu, patie Mungu ishara jamani.
Amen.
Wewe umebeba udhamana wa Mungu, umebeba utukufu wa Bwana ndani yako. Unapotembea usitembee kama kuku aliyenyeshewa.
Hallelujah.
Mwambie jirani kutoka leo, usitembee kama kuku aliyenyeshewa na tena ni mgonjwa.
Kutoka leo.
Hapana, mwambie nitatembea nikijua ya kwamba ninafanana Mungu. Nikitembea mahali popote ninajua ya kwamba Mungu anatembea hapo. Haleluya.
Amen.
Nikitembea hapa kanisani ninatembea nikijua ya kwamba Mungu anatembea kanisani.
Oh yes.
Nikitembea kule kwa maploti ninatembea huko nikijua Mungu anatembea kule kwa maploti. Kwa hivyo sitaenda ni kama nimenyeshewa, sitatembea ni kana kwamba nimefiwa. Hapana. Apigie Yesu makofi jamani.
Oh, hallelujah.
Ninatembea nikijua ni sura ya Mungu inatembea mjini. Haleluya.
Amen.
Hata ukiingia kanisani usiingie ni kama wewe ni mtuburi. Hapana, wewe umeumbwa ukiwa maajabu. Isaia 41 verse 9. Hebu angalia pale uone ya kwamba vile wewe ulio wa umuhimu mbele za Mungu. Kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mtu alisema siku moja, kwa maana amekejeliwa na watu, wanamwambia hey, sura yako inakaa very ugly. Na yeye akakaa very ugly kutoka ile siku. Unajua huyo mtu sura yake ilibadilika kwa njia ya watu kumwambia sura yake ni ugly, na hakuwa ugly vile yeye wanamwambia. Basi kutoka pale walipomwambia wewe sura yako ni ugly, alianza kuwa ugly. Sura yake ikaanza kubadilika, kwa maana moyo wake uliingia neno linasema your face is very ugly. Hear me today. Usinenwe maneno na watu nawe ukajichukua uko vile. Apigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi jamani. Usiambiwe wewe unakaa kama nyani na wewe unachukua lile neno. Unaweza badilisha uanze kuwa nyani.
Yes.
Tafadhali, wewe ni sura ya Mungu. Wewe unakaa kama Mungu anavyokaa. Sura yako ni ya kupendeza. Maisha yako ni ya kupendeza. Wewe kaa ukijua Mungu anaonekana hapa duniani kupitia sura yako. Wampatie Mungu sifa jamani.
Hallelujah.
Isaia 40 verse 9. Nisomee mpaka 15. Nisomee kwa haraka. Isaia 41 verse 9 to 15.
Isaya 41 mstari ukiwa ni wa 9.
Tafadhali tuweze kuomba. Inasema nini maandiko?
Wewe nilikushika toka miisho ya dunia.
Wewe
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
ehe. Aha.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vitu juu yako. 13 nasema hivi, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope, Yakobo aliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Aha.
15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo Kipya cha kupuria chenye meno utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi.
Aha. Asante. Give a hand to our dear pastor there. Neno la Mungu linanena kwa wana wa Israeli, Isaia akitumika kutoa sauti ya Mungu iliyowekwa na Mungu ndani yake na kuambia wana wa Israeli, kuambia ya kwamba msije mkakosa kuelewa, nimewaita kutoka miisho ya dunia, nimewakusanya pamoja. Nyinyi ni kusanyo la Mungu, nyinyi ni zizi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hapa mpendwa, Mungu amekuita na amekukusanya akakuleta katika ufalme wake ili ujue ya kwamba wewe ni mtu dhamana. Pigie Bwana makofi jamani.
Hallelujah.
Ambia jirani, umekusanywa na Mungu, umeitwa na Mungu. Hata kana kwamba wengi wanakuona unakaa mdudu kama vile Yakobo aliambiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wewe hata kana kwamba unajiona wewe ni mtu mdogo, ni mtu mdogo sana, ni mtu asiyehesabika kuwa dhamana. Sikia, hata kana kwamba wanakuona kiwango cha kamdudu, wewe ni dhamana ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba anakusanya wewe, amekuleta kwa ufalme wake kwa sababu wewe ako na kazi na wewe anaenda kukutumia kwa njia kubwa. Hivyo ananena na wewe, anakuambia usije ukaogopa, usije ukatayarika, usije ukaogopa lolote, kwa maana wewe nitakupa makali, hata meno yako yatakuwa makali, yatafyeka hata milima, yataondoa milima iliyosimama mbele zako, kwa maana atakupea uwezo, asema Bwana wa majeshi. Wewe siye holela, wewe siye kitu ovyo, wewe ni dhamana ya Mungu. God has deposited his value in your heart. In your life there is a value of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameweka udhamana wake ndani yako, ndipo anakuambia usije ukaogopa, maana hata wadui wako watakimbia, hawataweza kusimama mbele zako, watakaa kama makapi. Wanapokuona watakuwa kama makapi, maana Mungu atakupa uwezo wa kuondoa kila msingi wa maroho ya maroho ambayo inakuinukia.
Amen. Amen. Amen.
Baba ataondoa kila mamlaka iliyosimama mbele zako.
Amen. Amen.
Anakupa meno makali ya kukatakata kila adui atakayesimama mbele zako.
Amen. Amen.
Anasema Bwana wa majeshi ya kwamba yeye ndiye anakupea uwezo wa kuondoa kila adui aliyoinuka juu yako, hata kushinda tena.
Amen. Amen. Amen.
Ambia jirani, adui aliyekuinukia hata kushinda tena.
Adui aliyekuinukia hatakushinda tena.
Mwambie wewe umeshinda adui kutoka leo, maana nguvu Mungu ameziachilia juu yako.
Umeshinda adui kutoka leo. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe umeshinda adui, kwa maana Mungu anasema hata kuacha, anakunenea na kwambia kama vile alivyonenea Yakobo ambaye ni Israeli mzima, ya kwamba wewe Israeli usiogope, wewe mdudu usiogope, wewe unakaa kama mdudu kadogo.
Amen. Amen.
Hata kweli pengine wewe ndio unaonanga wewe ni kama wewe ndio una uwezo. Sikia hapa, wewe Mungu ako pamoja na wewe, na ndani yako ameweka dhamana yake, na anaenda kukutumia kwa njia kubwa na njia ya dhamana kubwa.
Amen.
Pigie Mungu makofi jamani kanisani. Ufalme wa Mungu umewekwa ndani yako. Ufalme wa Mungu umezaliwa ndani yako, maana Yesu anatawala ndani ya moyo wako.
Amen. Amen.
Yale yaliyokushinda, sikia tena, hayatakushinda tena kutoka leo.
Amen.
Haleluya. Yale yaliyokutatiza hayatakutatiza tena, kwa maana Mungu anaenda kukupa makali hata kwa meno yako. Meno yako ni kusema nini? Ni kukupa uwezo wa kuondoa kila kizuizi kwa njia yako, ni kuondoa kila uwezo ambao umesimama miaka nyingi, unakuwa ni jitu, unakuwa ni kukuweza, ile uwezo wa kukuweka chini.
Amen.
Anasema amekupa meno ya kusiaga hiyo yote milima.
Amen.
Haleluya. Nao maadui wako, Biblia inasema ya kwamba atawafanya kuwa makapi.
Amen.
Makapi ni vitu hovyo. Makapi ni vitu ambazo haziwezi fanya kazi tena. Kumaanisha uwezo wa adui Makapi hao maroho ya maadui hawatakuwa na uwezo tena.
Hallelujah.
Ambia jirani, roho na nguvu za adui hazitafanya kazi juu ya maisha yako tena.
Roho nguvu za adui
Mwambie jirani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maroho ya adui haitafanya kazi hiyo mbaya tena, watakuwa makapi. Simama na miguu yako, simama na miguu yako.
Amen.
Natamani tuombe. Jina la Baba lipewe sifa.
Amen.
Hakika wewe umeumbwa ukiwa sura yake Mwenyezi Mungu, na ananena na wewe kukwambia ya kwamba wewe ni dhamana yake, na ameweka huo dhamana ndani yako. Yeye ndiye atakayeinua maisha yako, yeye anabadilisha maisha yako. Wewe ukiwa pale, na kuna mambo ambayo imekuwa ikiinuka usiku na mchana, inakushinda uwezo, unaweza karibia kwa madhabahu. Wewe ambaye unasikia adui lazima akuwe makapi, simama kwa madhabahu ya Jehova. Maroho ya adui yaenda kuwa makapi leo katika jina kuu la Yesu. Maroho ambayo imeishi kusimama na kukupiga wewe yaenda kuwa makapi hapa katika jina la Yesu. Yeye aliyenena na Israeli alisema hayo maroho yote ataifanya kuwa makapi. Yeye anasema ya kwamba hakuna uwezo, hakuna mamlaka, hakuna nguvu itakayokushinda wewe. Atainuka Mungu na kupiga na kuwapiga maadui wako wakawe makapi katika jina kuu la Yesu. Hivi leo Jehova anainua maisha yako. Hivi leo Jehova anaenda kukupigania. Hivi leo Jehova anaenda kubadilisha hali zako zote, kwa maana yeye ndiye amekuita na amekukusanya akakuleta katika ufalme wake. Asema Bwana wa majeshi anaenda kukuinua, anaenda kubadilisha hali. Yehova anaenda kubadilisha hali yako kutoka leo, maadui wakatawanyike. Kutoka leo maadui wakatawanyike, maadui wakatawanyike, maadui Every element of satanic forces. Karaboshekaya. Kuna mtu hapa mguu wake mmoja unauma. Kuna mtu hapa mguu wake mmoja wa kulia unauma hapa. Mtu mmoja mguu wake wa kulia unauma, aje hapa kwa madhabahu, hiyo uchungu ikaondoke katika jina la Yesu. Ninatangaza leo hapa, kila mamlaka ya adui yaenda kuondoka, kila mamlaka ya adui yaenda kuondoka mbele zako, yakawe makapi maroho hayo mashetani, maroho ya uadui ikaondoke maishani mwako, maroho ya adui, maroho ya adui, toka ndani yake, toka mbele zake. Inakukemea kwa mamlaka yake Kristo Yesu. Ondoka mapepo, toka maroho ya shetani, toka ndani yake, toka by fire, by fire, by fire of Jesus. Every powers of satanic forces from the head to the bottom of the feet, I declare power of God to operate over that life in the name of Jesus. Kila roho iliyoinuka kinyume na wewe, kila madhabahu inayopigana na wewe, kila roho ya adui inayopigana na wewe, ikaondoke maishani mwako. Kila maroho machafu ya shetani ikaondoke maishani mwako. Inatangaza leo hapa kwa jina kubwa la Yesu, inatangaza leo hapa kila uwezo na mamlaka ya Ibilisi, toka kwa maisha yake, ondoka mbele yake. Kila roho ya adui toka ndani yake, toka mbele yake, nakukemea, ondoka kwa mamlaka ya Yesu. Hauna makao. Natangaza, it is done, it is done, it is done upon your life. Maadui wote wameondoka, maroho ya adui yameondoka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Oh my God, toa Bwana kila roho iliyoinuka kinyume na yeye, iwe ni magonjwa, hii adui inaikemea, iwe maradhi, hii adui inaikemea, toka maishani mwake, ondoka, ondoka kwa mwili wake, kila roho ya adui, kila roho ya magonjwa, kila roho ya magonjwa inatangaza leo hapa, hauna makao, toka ndani yake. Roho ya adui ya magonjwa, toka kwa mamlaka ya Yesu, toka, hauna makao. Inatangaza haina uwezo, hiyo mamlaka haina uwezo, haina mamlaka tena kwa maisha yako. Inatangaza uponyaji kutoka kwa kichwa chako mpaka kwa mguu wako, ni afya tele, ni afya tele. Adui wa magonjwa ameondoka, adui ya magonjwa ameondoka, adui ya maradhi ameondoka kwa jina kuu la Yesu. It is well with you. It is well in the mighty name of the Lord. My God, my Father. Yes, Lord. Kila roho ambao kupiga usiku na mchana.